Kwa wote wa chumba zako au?
Inachekesha sana.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Believe me or not, yani uniamini usiniamini, yani ukubaliane na mimi usikubaliane na mimi. Wambea wa mitandaoni wa Tanzania hawana uwezo wa kutafakari, hawana uwezo wa kujiuliza maswali na kujijibu maswali, hawana uwezo wa kuhoji, hawana uwezo wa kuchambua, hawana uwezo wa kucriticize, hawana uwezo wa kukosoa. Before hujasikiliza majibu ya Diamond aliyokuwa akimjibu Zuchu walipokuwa kwenye gari alipomuuliza swali. Zuchu amemuuliza Diamond swali. Inatakiwa umsikilize vizuri, usikilize vizuri swali la Zuchu, kwa sababu namna ambavyo Zuchu amemuuliza swali Diamond, swali limeonyesha kwamba Zuchu anamuuliza kitu Diamond, kitu ambacho Diamond anapaswa kuwa excited, kitu ambacho kwa Diamond ni kitu ambacho ni strange. So ni kitu ambacho ukijaribu kumsikiliza sasa Zuchu alivyomuuliza Diamond kwamba Diamond he has to appreciate, Diamond he has to be proud of it, kwa hicho kitu ambacho kwa amemuuliza. Sasa kabla haujasikiliza majibu ya Diamond, nataka ulisikilize hilo swali jinsi ambavyo Zuchu kamuuliza Diamond, na hapo ndipo utanielewa kwa nini nasema wambea wa mitandaoni wa Tanzania hawawezi kujiuliza maswali na kujijibu, hawawezi kuchambua, hawawezi kwenda deep, hawawezi kuhoji, hawawezi kukosoa. Sikiliza swali la Zuchu.
Baby driving my baby, unajisikiaje kuendesha Range tajiri? Baby driving my baby, unajisikiaje kuendesha Range tajiri?
Okay, umelisikia swali vizuri. Okay, namna ambavyo Zuchu amemuuliza Diamondplatnumz kwamba baby, unajisikiaje kuendesha Range? Sasa wambea wenye akili wangeweza kuuliza kwamba okay, kumbe cha kwanza hilo gari mpenzi wake Diamondplatnumz ambaye ni Zuchu ana appreciate kwamba ni gari moja bora sana, ni gari zuri. Lakini pia hata kwa Diamondplatnumz maana yake ni gari bora, ni gari zuri. Huwezi kumuuliza mtu unajisikiaje kuendesha Range kama huyo mtu amezoea kuendesha Range. So it's a good car. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nitakia wambea wa mitandaoni wajiulize kwamba okay, hiyo walichokifanya Diamondplatnumz, jinsi ya majibu alivyokuwa anamjibu ambayo utayasikia hapa ni kwamba was just a dramatic, kwamba Diamondplatnumz ni kweli yeye anamiliki Rolls Royce, lakini ana appreciate hiyo gari. Ndio maana Zuchu anamuuliza Diamondplatnumz kwa mategemeo ya kwamba atajisikia kuwa proud kwamba okay, I'm proud to drive your car, to drive Range. Umeelewa? Hawezi kukuuliza mtu let's say umezoea kuvaa brand za Gucci, nguo G hivi, Versace. Kama umezoea huwezi kuvaa, mtu akijua kwamba umezoea kuvaa hivyo vitu afa anakuuliza unajisikiaje baada ya kukupa labda zawadi ya nguo ya Gucci ama la vazi lolote la Gucci ama Versace. Hawezi kukuuliza hivyo kama ni kitu ambacho wewe umekizoea, lakini mtu anataka kuuliza kwa sababu haujakizoea hicho kitu, so kwako you feel it, hichi kitu ni kizuri sana. So ukizingatia swali la Zuchu linaonyesha kwamba Diamond mwenyewe ana appreciate hicho kitu, kwa hiyo alivyompa aendeshe gari anataka kujua bibi wake anajisikiaje kuendesha yeye Range, licha kwamba ana Rolls Royce, lakini anajisikiaje kuendesha Range. So let's jump kwenye majibu sasa ya Diamond alivyojibu swali la Zuchu. Hapo sasa ndo imekuwa drama zaidi.
Baby driving my baby, unajisikiaje kuendesha Range tajiri?
Sisikii raha tu kuendesha Range au gari la baby, but nasikia raha kuona kwamba yani gari ya mwanamke wangu ndio gari za wapinzani wangu wanazotambia. Yaani gari mimi ya demu wangu yani.
Shade.
Yaani gari ya demu wangu au ndio gari zao za kuvimbia. Alafu ndio wapinzani wangu ni gari zao za kuvimbia ndio gari wanatamba ni kwamba ni mimi yani kiboko. Raha sana.
Tabia mbaya
Ndio gari ya mchumba wangu yani, yani gari ya baby yani. Kama leo hivi limetoka nini naendesha gari yake. Ndio gari gani hao ndio gari zao.
jamani, enough.
Hiyo ndio inanifanya nisikie raha.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.
Aya,
Gari zao gari ya mchumba wangu.
Kwa wote wachumba zako au?
Inachekesha sana.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.